Maisha mnaishi saa ya urejesho, maisha mnaishi ni maisha ya kizamani sana. Anasema uambie, iambie asili yako. Anaendelea anasemaje?
Anasema asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya Mkanaani.
Unapewa tafsiri mwendo, asili yako na kuzaliwa kwako kwatoka katika nchi ya nani? Tena umepewa jibu kabisa ya nini? Ehe,
Mwamori alikuwa baba yako.
unasikia maisha unapita kwa sababu hichi kiburi, kushindwa. Ukiajiriwa kazini ukae unafukuzwa. Baba yako alikuwa nani? Mwamori. Umeelewa? Lakini mama yako bwana alikuwa ni hii. Ndipo tunakwenda by pale 10 by 40 windows, tunaangalia tabia za makabila, tunaangalia tabia za ukoo. Ananielewa hapa, afute sikio kwa nguvu, sema ingia fahamu, fahamu nielewe. Ndio tunaangalia pale asili ya kabila. Kabila linaweza amua uwe nani. Kwenu nyinyi aibu haipo, yaani kuvaa nguo moja sio shida, hamna aibu. Dunia yote unaona kama uko peke yako, sema ndio. Wewe sema ndio, unatembea, sema ndio, sema ndio. Ni hapo nielewi, sema ndio. Kuvaa nguo moja sio shida, yaani dunia yote unaona wengine watu ni vibwengo, hamna kabisa. Ni asili. Nasema hivi, sisi hatuna aibu. Sisi bwana hatuna aibu. Ukifika ukimwona mtu yote unaomba, naomba hela, naomba. Kwenu hamna nini? Umesikia? Hamna aibu. Asili yenu ni nini? Kwenu asili yenu ni kusaidiwa. Ni kusaidiwa tu. Yaani pasipo msaada huwezi. Nani anitokee? Unakwenda kwa nabii, prophesy about my life. Nini? Can I prophesy? Yes, daddy, prophesy about my life. Anasema okay, I can see you that tomorrow you are going to be a head teacher. Come on. Unaenda kuwa mwalimu mkuu darasa la saba, lazima akili yako icheze. Sema ndiyo wewe. Utakusema ndiyo nguvu wewe. Eh? Wakristo wengi shetani ameinamisha mavichwa, wote wamekaa hivi, wanakwenda kuchinjwa, lakini sio wewe katika jina la Yesu. Nasema sio wewe in the name of Jesus Christ. Sema amina ya nguvu. Anasema waambie machukizo yake. Ukienda mbele sema ulipozaliwa, anasema sema ulipozaliwa, kitovu chako, sema kitovu chako hakikukatwa. Maanake unao muunganiko wa watu ambao wavivu, una muunganiko wa watu wenye majungu, una muunganiko na wambea. Utakuta kabinti kanaimba kwaya, kabinti kametoa mpaka arobaini sita, lakini kambea, kambea kabisa mitaani. Mwenzangu, nikwambie kitu, unajiuliza wewe umeimba nyimbo mpaka majini wamekimbia pale. Sio yeye, huduma inabaki pale. Wito wa Mungu unabaki pale. Asili haimwachi mtu, asili haimwachi. Uwe nabii lakini mchafu. Kwenu umeambiwa sisi kwetu wasikia, hatutaki mambo makuu eti. Kwetu mambo makuu tufanye nini? Kuvaa vaa tu smart, ya nini? Unaingia tu pale church, umevaa bukta yako, una prophesy. Amen. Can I prophesy? Yes, amevaa kabukta hivyo. Majina yanakimbia kwa sababu nguvu ya Mungu iko ndani, lakini asili yake anabaki nayo. Asili ndio ikamfanya kufanya nini? Jamani. Jamani. Ndio maana rafiki zangu wengi tu very powerful katika ufalme wa Mungu. Ana nguvu kweli kweli, Mungu amemwakilisha, lakini asili kuta ameingia nabii, kafuga rasta, kazungusha vizuri, sema amen. Apiga na chapa hapa. Love Jesus, I love Eva. Afu anapiga nani? Kikao fulani hivi, sema ndio. Anatembea hivi, sema ndio daddy. Tembea namna hivi. Umeelewa? Umeelewa?
Ukinyang'anywa shati, kaa kimya, Mungu atakupa. Ukinyang'anywa na hii, kaa hivyo hivyo, Mungu atakupa. Sikia? Anakuja kuvua nani? Ndara. Mungu anafanya nini? Wewe usipige kelele. Asili. Asili. Wewe binti uko wapi? Unapiga. Asili. Ehe. Wewe lijitu linaendelea kuita pale. Asili sema woi, sisi asili yetu usipige kelele. Anakuja, unajua binti ni mrembo. Unachukua karatasi, kijiti. Binti ni mrembo mzuri, sema amen. Sema amen. Eti kanivamia amenibaka, amekubaka wapi? Una meno? Una akili nzuri, umeshinda kukaba. Umeshinda kukaba. Eti mtoto nilivamia nilibako. We. Yawa. Eti unapewa mpaka gesi nilibako. Asili nasema usipige kelele. Asili nasema hivi, sisi kwetu tumeambiwa ukiitwa na mwanamume usiseme. Na ndio maana kwenye familia wote mtu alipata degree unamtafuta. Mtu angata balozi kupata apate kuwa balozi tu wa mtaa unamtafuta. Asili ina aibu sana. Nimesema mwana mpotevu kwenye Luka sura 15 mstari wa 17. Mimi naendelea Luka 15 mstari ngapi? Tukurubunju. Tukurubunju. Luka sura 15 mstari wa 10 mpaka 17. Kuna mtoto aliyozaliwa akatoka kwenye familia, sema familia. Familia tajiri, sema tajiri. Hebu mshangilie yule mtoto. 1 2 3, mwana mpotevu. Msichukue tu kama mwana mpotevu alivyokaa mnapomsoma kwenye Biblia na mkamchukia. Angalieni upande wa pili jinsi asili inaweza kuamua mambo mabaya au mambo mazuri. Yule mtoto amekaa kwenye familia ya matajiri, familia ya kifalme inamjua Mungu wa kweli, ambaye Mungu kwao ni kimbilio, Mungu kwao ni uzima, Mungu kwao ni afya. Mtoto akazaliwa pale, amemaliza vyuo vikuu, anaishi vizuri, anakula chakula kizuri, anavaa vizuri, anaendesha magari, ana kila kitu na fedha ipo. Siku moja akasoma katika elimu yake kusoma, akagundua sehemu inaitwa mirathi. Sawa? Familia za kifalme huwa zinatoaga sehemu ya mirathi. Unaelewa? Yaani ukiwa king mfalme, lazima useme sawa, kama nitaondoka duniani basi nyumba au fedha au dhahabu hizi hapa zitakuwa za Alex, hizi hapa zitakuwa za fulani. Yeye aliposoma historia za kifalme akagundua kumbe kuna eneo la kudai. Akamwendea baba yake, sema akamwendea baba yake, akamwambia, baba, ninajua kwamba umri umezidi kuendelea mbele yako, na inawezekana baba, kwa sababu mimi nimesoma na baba kaondoka, lakini mimi nisipate sehemu ya nini ya mali yangu. Baba, ninaomba nipe sehemu ya nini ya mali yangu ili niweze kujitoa niondoke zangu. Nimesema asili inaweza kumwamulia mtu aishi bora au asiishi bora. Amen. Biblia inasema yule baba hakupingana na mtoto wake, akampa sehemu ya mali yake, akampa position ya mali yake, eneo la mali yake akampa. Na alipompa akasema kaenda akakutana na rafiki yake ambaye wote ni wasomi na wote ambao wameomba sehemu za mali kutoka wazazi wao. Wanaendelea tuseme amen na nguvu. Biblia inasema hivi, walipokwenda nchi ya mbali, sema nchi ya mbali, hawakwenda kufanya starehe. Nisikizeni vizuri. Walikwenda wakiwa na mission, walikwenda wakiwa na mipango, walikwenda wakiwa na maono makubwa. Kama wewe ulivyokuwa Dodoma hapa leo, hujaja kwa sababu tu ya ndugu yako, umekuja una mipango maalum. Liko kusudi maalum ambalo Mungu amekufanya likulete Dodoma. Narudia vizuri. Lipo kusudi maalum ambalo Mungu amekupeleka pale Iringa. Lipo kusudi maalum ambalo Mungu amekupeleka pale Arusha, amekupeleka pale Mwanza.
Lipo kusudi maalumu, hujajipeleka wewe mwenyewe. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Biblia inasema ukaenda nchi ya mbali ili kufanya biashara, ili kuongeza vipato ambavyo wamepewa na wazazi wao. Yule mwana mpotevu alipoenda kwenye nchi ya mbali akakutana na madada wazuri. Sema madada wazuri. Amseme kwa sauti, sema madada warembo. Sema madada beautiful. Semeni madada beautiful. Unanielewa kijana? Akaenda yule mtu mwenzake hakuangalia madada beautiful, akaendelea kufanya biashara kwenye ile nchi. Yeye biashara na madada, sema amen. Biashara na nini? Wakatokea madada wanaojua, sema wanaojua. Ongeza andiko la Mithali 6:26. Anasema madada wenye kujua thamani ya nafsi ya yule mwana mpotevu. Biblia inasema kwenye Mithali 6:26, kwa kahaba utafuta kipande cha mkate, kwa malaya utafuta nafsi ya mtu iliyo thamani. Wajanja waliojua thamani ya nafsi iliyo hai, sawa sana Mwanzo 2:7, wakajua huyu nikimteka nitaishi vizuri. Mmenelewa vizuri? Yule kijana akaporwa vyote, akatumia na makahaba, akatumia na malaya, vyote alivyopewa na baba yake. Mwisho wa siku nikimbilie wapi? Akakimbilia kwa rafiki yake. Rafiki yake tayari ameshaweka na mifugo ya kutosha kwenye nchi ya mbali, sema ya mbali, ambaye yeye alijua asili ya baba yake ni salama, asili ya baba yake ni njema, na hakuna mtu aliyelaaniwa na baba yake katika hao wawili. Walipewa ili waende kugenerate. Na Yesu alipokuja duniani, na yeye akasema kuna watu na wapeni mitaji, akawapa mitaji. Mwingine alimpa shilingi 1, mwingine akampa shilingi ngapi? 5, mwingine akampa shilingi ngapi? Akampa shilingi ngapi? Akasema aliporudi kwenda mbali, aliporudi akasema sasa hebu kila mmoja nione nini mmezalisha. Yule wa kwanza akasema hivi, wewe umezoea kuvuna vitu ambavyo hujavizalisha. Akachukua ile shilingi 1 akaifukia nini? Chini. Yule wa pili akaiongeza. Yule wa tano akaziongeza zaidi. Na wa 10 akaziongeza. Biblia inasema Yesu alipokuja akasema yule wa kwanza ninaamini alimpiga na makofi, akamnyang'anya vyote. Asema mwenye nacho huongezeka, huongezewa. Yule ambaye hanacho, hata kile alicho nacho ananyang'anywa. Ndivyo ilivyokuwa mwana mpotevu. Mwana mpotevu akarudi akaenda kwa rafiki yake. Rafiki yake akamwambia, sikiliza, tulitoka nyumbani, kule nyumbani tulipewa fedha, tulipewa mtaji mzuri, tena wewe ulinizidi, lakini sasa ni hivi, ili kukufundisha kwenye nchi hii ya mbali, hutaweza kulala kwenye ghorofa yangu. Ni kule kuna mashamba ya nguruwe. Akamwambia utakuwa unalisha nguruwe mifugo, ili kutokana kwenye kulisha nguruwe na mifugo upate mtaji. Mtoto aliyozoea raha, alielewa na wafalme, aliyopewa everything. Biblia inasema aliona chakula kizuri, nguruwe anapewa chakula kizuri, akakaa akawa anakula makombo na wale wanyama. Akiwa pale, ndio hapo nasema mshangilie asili ya baba ya mwana mpotevu. Asili inamrejesha mtu kama asili ni nzuri, asili yenye maana inamtoa mtu kwenye uharibifu. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Inamtoa mtu kwenye nini? Kwenye uharibifu, inamleta mahali pa raha. Yule mwana mpotevu akasema nitarudi. Sema kwa sauti, nita. Na ndio nataka urudi, utoke mahali pa uharibifu, utoke mahali pa failure. Mitaji haiendi si kwa sababu umerogwa. Narudia, mitaji yako haiendi si kwa sababu umerogwa. Oh, hakuna ulozi wowote. Aliyo ndani ya Yesu kwanza harogwi, bali asili yake ndiyo inamfanya aendelee kuaibika, aendelee kushindwa. Anaendelea sema mimi na nguvu. Yaani uko ndani ya Yesu, lakini asili ndio inakuunganisha na wachawi. Asili ndio inakuunganisha na walevi.
Asili ndio inakuunganisha na wazinzi. Asili inakuunganisha na nani? Na uasherati. Yule mwana akasema nitarudi kwa baba yangu, nitamwambia baba, nimekosa mbele za Mungu na mbele yako. Amen. Tumpe makofi baba yake mwana mpotevu. Asi makofi, acheni wivu. Nasema mpeni makofi baba ya mwana mpotevu. 1 2 3. Mpeni makofi mama ya mtoto mwana au mwana mpotevu, yule mama. Aya, fungua Mithali 31 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Hebu tuangalie hapo, nifungulie na usome kwa sauti. Fungua na usome kwa sauti. Fungua na usome kwa sauti. Hii ni saa ya urejesho. Soma uliopata, simama na usoma.
Nitasoma katika jina la Yesu. Maneno ya Mfalme Lemueli, mausia aliyofundishwa na mama yake.
Pigia mstari. Mahusia aliyofundishwa nani?
Na mama yake.
Na nani? Na nani kanisa? Na mama yake. Kwa hiyo unaweza kuona nguvu, maarifa ya watoto wako hayatapatikana kwa nabii, hayatapatikana kwa mchungaji. Mchungaji initiate, anaanzisha vitu. Amen. Mwenye kuvigenerate ni mshirika, mwenye kuviongeza, mwenye kuviendeleza ni mshirika. Ho, mausia ya nani mwana? Mausia ya nani?
Mausia ya Lemueli.
Huyu anaitwa Lemueli. Sawa? Kwa nani? Kwa mwanae. Mama anasimama anasema, mwanangu, mwanangu Dori, mwanangu Dori. Unasema sio Mungu. Mungu hawezi shuka akasema kuanzia leo mimi ndio Mungu, sio? Kuanzia leo mimi nani? Ay. Kwanza Mungu mwenyewe utamuona. Mungu alimwambia Ayubu, upepo unauona huo? Upepo unaona, hii ni pumzi yangu. Anasema wewe ndio unanusa oxygen. Yaani amepumua mara hii. Akifanya ndio unasikia kimbunga kinakuja hicho. Kimbunga kinakuja, anasema anamwambia Ayubu, acha kukasirika. Upepo huu unaoona ni pumzi yangu, tena ya kawaida mno. Anasema unaweza kumvua mamba kwa ndoano wewe? Unaweza kumvua mamba? Yaani pumzi ya Mungu tu. Anaona hii asubuhi ile. Ndio dunia nzima angalia upepo. Mnaona? Pumzi ya Mungu. Na Mungu hawezi akaja kwako akasema nimesema Dori, kufeli kwa watoto wako kunasababishwa na yule jirani yako alikoroga Mungu. Ukisikia hivyo achana naye. Mama anasema, Mungu anasema hivi, asio Mungu, yule mwanamke anasema neno ya wosia kutoka kwa nani? Lemueli kwenda kwa mwanamke, ambapo anakwenda kwa nani? Kwa mtoto. Ananielewa? Sema amina nguvu. Maneno ya Prophet Luo, sema amina. Yanakwenda kwa nani hapa? Yanakwenda kwa nani? So useme ni mimi au nani? Yanakwenda kwa nani? Kwako. Kwako yanaenda wapi? Yanakwenda kwa watoto wako, sio kwa Mungu tena. Maneno ya prophet. Sawa? Maneno ya prophet yametoka kwa Mungu, yamekuja kwa prophet. Prophet anakwenda kwa nani? Wewe unanisikiliza. Wewe unataka kwa nani? Shangilia Bwana Yesu. Sasa anasema hivi, mama anasema mwanangu, mwanangu, wala usiwape nguvu nani? Mna sauti ya chini sana. Usiwape nguvu nani? Sehemu nyingine anasema mwanangu, mwanangu, wala usiyachochee mapenzi kabla ya wakati wake. Amesema ni Mungu huyo. Sasa mtu wa familia unasema hivi, hapana. Miaka 12 unatakiwa na mtoto. Miaka 18 unatakiwa. Unashangaa vitoto vidogo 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 vimekaa. Ukiuliza umri na miaka 20, binti ametoa mimba 6. Kwa sababu gani? Mtu wa familia unaamua. Usio wewe in the name of Jesus. Kuanzia sasa nina cancel hiyo roho, mtu wa familia wa maovu, Mtu wa familia wa magonjwa, mtu wa familia wa mashaka, katika jina la Yesu nina kanseli kwa kila anayesikia, kwa kila ananitazama kwenye saa ya urejesho, nina kanseli hiyo roho ya mtu wa familia, mtu wa magonjwa, mtu wa aibu, mtu wa mashaka, ile stagnation, in the name of Jesus. You are free in the name of Jesus. Shangilia Bwana Yesu kama umenielewa hapa. Aliyonielewa amshangilie Kristo. Twende Isaya 52 anasemaje? Unawezaje sasa? Hapo nimesema sio nabii aje sasa akutabirie. Kuanzia leo hii nataka nikwambie wewe ni mtu wa thamani sana. Sio nabii aje hapo aseme kwamba iko hivi, iko vile. No. Hebu tuangalie anasemaje basi.
Jikung'ute mavumbi uondoke, e Yerusalemu.
Jikumute mavumbi uondoke, e Yerusalemu.
Jifungulie vifungo vya shingo yako, e binti Sayuni uliyefungwa.
Ehe.
Maana Bwana asema hivi, mliuzwa bure, nanyi mtakombolewa bila fedha. Maana Bwana Mungu asema hivi, watu wangu hapo kwanza walishuka Misri ili wakae huko hali ya ugeni, na Mwashuri akawaonea bila sababu.
Bila sababu. Issue kubwa ni hivi, anasema arise and shine. Kwa maneno mengine tu, inuka na uangaze. Yaani dhiki, tabu na mashaka ambayo anakupata baada ya kupata sauti ya nabii Prophet Luo, somebody say amen. The most important thing, anasema hivi kwenye Isaya 52:2, ili ukisoma vizuri New International Version, anasema shake off your dust. Shake off your dust. Rise up and sit on your throne. Wewe cha msingi inuka. Amen. Jitikise, tikise mavumbi. Toa ile aibu, magonjwa, fedhea. Watu wanakusema wanakusemaje mitaani? Achana nayo. Yule mwana mpotevu akasema bora hapa nilipo bora watu waniseme, lakini mimi lazima nirudi kwa baba yangu. Lazima mimi nirudi kwa nani kanisa? Kwa baba yangu. Watu leo wanaishi maisha ambayo sio sawa kabisa. Maisha ambayo ukiwaangalia ni maisha ya hasara sana, kwa sababu maisha yao yameunganishwa na miti ya familia. Ananielewa sema amina nguvu. Kwenye maisha leo hii kuna mambo kadhaa wa kadhaa ambayo Kristo anayapitia. Tuliona kwamba yule mwana, yule mama alitoka na damu ya 12 kwenye Marko sura ya 5, yule akuambiwa na daktari sasa mfuate Yesu. Yeye mwenyewe aliamua kuinuka akafuata Yesu Kristo kule aliko. Akasema nitakwenda, nitakamata vazi tu na mimi naamini nitapona. Inawezekana hata wewe hapo imani uliyokuwa nayo haitegemeani na nabii, haitegemeani na mtume, haitegemeani na mchungaji uliokuwa nayo. Inategemea sana uwezo wa kusikia na kisha kuelewa. Mungu akupe in Jesus mighty name. Kinachotesa kanisa leo ni maovu. Andika pale maovu. Maovu au machukizo. Kila uovu ni dhambi. Kila uovu unaifanya ni dhambi. Kila uovu ni dhambi. Uchelewaji, kusimamishwa, udumavu, mwisho wa siku unazaa dhambi, unapeleka dhambi, kuto kusikia wakuu wanasema nini. Suleiman alimsikiliza mama yake kwenye Mithali ile 31 tumesoma, si ndivyo? Alimsikiliza mama yake na Suleiman akawa ni mfalme, akawa mfalme mwenye hekima nyingi, ni kwa sababu alisikiliza wazazi wake. Wana wa Rekabi walimsikiliza baba yao, waliwasikiliza wazazi wao. Yeremia sura 35 ule mstari wa 5 wa 7, wana wa Rekabi waliishi kwenye maisha bora sana nyuma ya wazazi wao. Hakusema nyuma ya nabii, hakusema nyuma ya mtume. Huduma leo zinakuwa mbovu, huduma leo haziwe na mwendo, biashara hazina mwendo leo, ni kwa sababu ya maovu, iniquities. Maovu ndio yanamtenga mwanadamu na Mungu. Wakorintho wa kwanza sura ya 6 ule mstari wa 9 mpaka wa 10, Biblia inasema au hamjui ya kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu? Wadhalimu ni wakina nani? Paulo anasema kwa Wakorintho, wadhalimu hawa ametaja, wala msidanganyike. Wao uongo, unaishi unapita nyuma ya mtu wa familia. Familia za uongo, ni watu wadanganyifu, wanaishi hivyo. Sawa, wamempokea Yesu Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, Lakini unazingirwa na ulimwengu wa uongo kwenye maisha yako. Nimesema Korinto sura 6 ule mstari wa 9 na wa 10, au mjui, anasema hao mambo ya ukidhalimu, hiyo iniquities, huo uovu ni kitu gani? Amesema uasherati. Andika pale uasherati. Anasema uasherati hawataurithi ufalme wa Mungu. Uasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti. Ule mstari wa 10 anasema wala wevi, wala watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wala wanyang'anyi. Kwa hiyo ukijikuta kwenye mazingira hayo, ndio unafika mahali unajiunganisha, wewe umetoka kwenye familia gani? Mtu mwenye hasira, hasira ambazo hazimaliziki. Watu leo wanajiua, leo wanajiua, leo wanajitundika kwenye miti, ni kwa sababu asili zinawaamulia kwao ni watu wa kujinyonga. Paulo anasemaje kwenye Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 ule mstari wa 10? Timotheo wa kwanza ile sura ya 6 ule mstari wa 10 anasema, maana shina moja la mabaya ya kila namna ni kupenda fedha, ambayo wengine hali wakitamani hiyo wamefarakana na imani zao. Leo tunaona anasema shina moja la mabaya ni kupenda nini kanisa? Ni kupenda fedha, ambayo wao baadhi yenu katika hilo wamefarakana na imani. Leo huwezi kuona kanisani watu walio wema, watu wenye nguvu, wajasiri, walioshinda dhambi, bali ni watu wagonjwa wanakuja kanisani ili waombewe, ili wapate uponyaji. Watu ambao wameshindwa kwenye maisha ndio unaona wanakuja kanisani. Watu ambao wanapenda kupewa faraja ambao sio sehemu yake. Wanataka kusikia waseme kesho utabarikiwa, wanataka usikie kesho yako ni njema, kesho yako ni alfajiri sana, kesho yako ni hivyo. Watu wanapenda kusikia. Shida moja ambayo watu limewakumba na kuingia kwenye mamlaka za kuzimu ni watu kupenda fedha, ambao kati yenu, miongoni mwenu, miongoni mwao wamefarakana na imani. Wamama hawana umoja ndani ya kanisa, wababa hawana umoja, kila mmoja ni kiburi, kila mmoja ni kutafuta fedha. Unaweza ona watu wana uwezo katika haya, unawezaje kujiondoa kwenye hii hali, kwenye hizo asili za mtu wa familia? Namba moja ni toba. Tubu dhambi zako, ziache kabisa. Petro wa kwanza sura ile, nisomee pale haraka sana. Petro wa kwanza sura ile ya 2 ule mstari wa 24. Na kama unaandika vizuri, andika kitabu cha Yakobo ile sura ya pili, sura ya 5 mstari wa 16. Nisomee pale Petro wa kwanza. Namba 2, ili uweze kushinda huu mtu wa asili, hiyo nguvu za asili, huu ukomo, huu udumavu. Namba 2, mpokee Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wala usimfanye kuwa mchungaji kuwa ni Mungu wako. Usimfanye nabii kuwa ni Mungu wako. Utapotea kila kitu. Mfanye Mungu aliye hai, aliumba mbingu na nchi na vitu vyote. Mungu anaabudiwa katika haki, katika kweli. Kama kuna nabii, kama kuna mchungaji anamwabudu Mungu katika kweli, katika haki, huyu sasa Yesu aliyetumwa na huyu Mungu, mpokee awe ndani yako. Bado hamjafika ile andiko nilisema mnisomee.
Biblia inasema yeye mwenyewe alizichukua dhambi zetu katika mwili wake juu ya mti, tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi,
Tukiwa wafu kwa mambo ya dhambi, ili tuwe hai kwa neno.
tuwe hai kwa neno.
Ndio nataka ili tuwe nini? Tuwe hai kwa neno. Mshangilie Bwana Yesu hapo. Uhai wako unategemea na neno la Mungu. Yohana 17 mstari wa 17, Yesu anasema na wanafunzi wake, anasema na Mungu Baba, asema na wanafunzi, anasema na Mungu Baba. Anasema, Baba, siombi watu hao watoe katika hiyo dunia, bali walinde na ile kweli ambayo ndio neno lako. Uwalinde na ile kweli ambayo ndio neno lako. Kwa hiyo tunatakaswa kwa neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpango wa Mungu kwetu ni nini dhidi ya mtu wa familia? Kitabu cha Warumi sura ya 3 mstari wa 23 anasema wote tulitenda dhambi. Wote tulitenda nini? Nyuma mtu wa familia unakuonekania au unakufanya uwe mtu wa makosa. Wakati wote ni mtu wa nini?
Makosa. Yaani mtu akikuona anaona ni makosa. Umevaa nguo nzuri, anakuambia hujapendeza. Hiyo nguo ni ya gharama. Umesuka nywele zako nzuri binti yangu, anakuambia hizi nywele ni kama yebo yebo sasa. Kwa hiyo mtu wa familia unakutambulisha udumu kwenye makosa. Lakini Biblia inasemaje? Wote tumetenda dhambi, wala kweli haimo ndani yetu. Ni muhimu kutambua. Kitabu cha Warumi, Paulo anasema Warumi 6 ile 23, for we, hebu tusomee hapa. Mshahara wa dhambi ni nini? Kanisa amesema ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Ni muhimu kutambua ili tuweze kushinda, tuondokane na hizo asili. Asili zinakupeleka mahali pabaya. Mithali sura ya 14 ule mstari ule wa 12 anasema iko njia ionekanayo mbele yako ni njema, sio? Lakini mwisho wa hiyo njia ni uharibifu. Asili inaweza kufanya ujivunie kabila uliokuwa nalo. Asili unasikia mimi basi sio Mngoni, mimi sio Masai, mimi sio nani Mnyamwezi, utanijua mimi ni Mnyamwezi. Jamani, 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 asili inajitanua nyuma ya kabila, inajitanua nyuma ya eneo, inajitanua kwenye mazingira. Uwezo wa Mungu uwe juu yako na kushinda. Isaya 59 ule mstari wa 2, bali maovu yetu yametutenga na Mungu, yametutenga na Mungu. Nimesema vitu vya muhimu sana, nimesema vitu vya muhimu sana. Asili inamfanya mtu asiwe na rafiki kabisa. Unaweza kupata mtu leo rafiki yako, lakini unampoteza. Destiny helper, yule msaidizi wa hatima yako, anaweza katokea kwenye maisha, sio? Lakini ghafla unampoteza mwenyewe. Kanisa leo halionekani kuwa ni kanisa la maana. Mitaani mnashindwa kushuhudia kwa sababu ushuhuda wenu ni mbaya. Asili inafanya watu wakujue wewe ni nani. Kwenye nyumba uliyopanga, wewe ni kweli unaimba nyimbo nyingi za gospel ndani mle, sio? Radio zako zinaimba, TV yako, wewe kazi yako uoneshe TV ya Wasafi, useme TV ya ITV uioneshe, wakati wote ni TV ya upendo. Amen. Saa ya urejesho. Lakini wewe ni kiburi wa ajabu ndani. Wewe una majungu sana. Unasema sema watu vibaya. Mgeni akifika pale, ulichinja kuku, asili yenu nini? Wachoyo. Kuku anafichwa kwenye wapi? Kwenye freezer. Akae kwanza kule. Majani yanachukuliwa, yanachambuliwa, wanaweka mezani. Wanasema Mungu ni mwema. Angalau unapokwenda kuombea kile chakula, una mkoa, tuombe. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu, bariki chakula hiki, bariki vyanzo vya mapato. Mungu anaangalia kuna nyama umeficha kwenye freezer. Wewe ni mnafiki, wewe ni mwongo, wewe ni baradhuri. Sema amina. Lakini wewe kwaya unakuja kuimba, wewe unahubiri injili, unahubiri injili na unakemea maovu. Wewe ni mwongo. Anasema hawa watu hawataurithi ufalme, hawatarithi ni kanisa. Ni mimi au andiko limesema hivi? Mpe Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Vizazi vinakuamulia uwe nani. Kama unaandika vizuri, familia uliozaliwa inakuamulia uwe nani kesho, uwe mama wa aina gani kwenye ndoa yako, uwe binti wa aina gani, uwe kijana wa aina gani, uwe baba wa aina gani. Hamjakutana kuna mababa wa Mbeya? Hamjakutana nao? Mbona sauti ni ndogo? Hamjakutana na mababa wa Mbeya? Si wapo? Maisha yako hivyo, familia, mtu wa familia unakuamulia uwe nani kesho yako. Katoto kadogo leo kana miaka 20, kabinti kametembea na wanaume 80. 80 bila aibu. Bila aibu. Sio wewe, ni asili. Hebu badilika kuanzia sasa. Nasema badilika kuanzia sasa. Katoto ka kiume kadogo kana miaka 26 kametembea na wanawake mabinti 120. Kamekaa hapo.
Na nikasema kwa habari ya hiyo dhambi ya uzinzi ambayo ndio familia imekamata. Nikasema kwa nini Mungu anachukia hiyo dhambi? Ni kwa sababu mnapeana nini? Mnabadilishana nini kanisa? Okay, mshangilie Bwana Yesu. Mnabadilishana nguvu kwamba kwenu nyinyi kuna mlipuko wa kifafa, kwenu nyinyi kuna ukoma. Sema ndio. Amsema kwa sauti. Ndio genealogy, genetics. Kwenu nyinyi ni failure. Kwenu nyinyi ni hivi. Unakuja mahali na huyu anasema kwenu nyinyi kuna kihinduhindu. Hii kihinduhindu mtatafsiri. Kihinduhindu. Unaona? Kwenu ninyi unajua kihinduhindu maana yake? Kihinduhindu ni yaani kule kuzimia zimia. Unazimia zimia kwenu nyinyi. Sasa unakutana na handsome. Mlikutana shuleni na mitaani, amenyoa oh, sema oh. Haleluya. Akitembea amepulizia perfume kukopa. Lakini haijulikani kwa inasomeka usoni kama imekopa. Hamna. Na unakutana wewe mwenyewe unajua hizi nywele ulizosuka pia umekopa. Kwa hiyo sasa mnakutana sasa kwenye njia hapo, kwenye njia panda. Sema njia panda. Pastor Noah nisaidie, sema njia panda. Unakutana naye, mnaanza kudate, mnaanza kueleza. Wakati huu ana mtu wa familia wa uongo, sema wa uongo. Hamnielewi. Na wewe mtu wa familia, una mtu wa familia wa udumavu, sema udumavu. Huyu mtu wa uongo anakuja na kukwambia, unajua wewe ni mrembo sana. Asante. Umesikia mapozi haya? Asante. Nakwambia sisi kwetu kule bwana, sisi ni familia ambayo inajiweza. Unaona? Ukikubali nitakununulia gari. Ukikubali. Yaani mtu wa familia unaeleza. Na wewe na akili zako hata zifunguki zimekaa. Wewe ukikubali mimi nakwambia ukiwa beautiful wangu nitakuhea. Taja vitu gani ulivyoahidiwa? Sio itaja. Nitakujengea nyumba. Mrembo, asante, unasikia asante. Umesahau kabisa kwamba mtu wa familia anasema hivi, wewe usifanye ngono mapema. Kwa sababu ukifanya ngono mapema, sawa, kile kipawa, ile huduma, ile nguvu ya Mungu ambayo mimi ni Mungu nimeweka ndani yako itaporwa. Unatoka. Mtu wa familia anasema sisi kwetu ni lazima kwanza tujamiane, alafu ndio tuoane. Na wengine kweli eti tujamiane kwanza ndipo tu, yaani chukua matatizo yangu, chukua upate, wow. Na wewe unapokea, wow. Mnakuwa mtu mmoja, mnakwenda kwa mchungaji. Nataka kuoana. Tayari mzee umeleta, umechukua kihinduhindu kule cha kwao kabla ya ndoa, umechukua umaskini kwao kabla ya everything, na wewe umempa vya kwenu. Sema ndio. Wewe sasa binti ulikuwa smart, ghafla ukiitwa uitiki. Hivi ni siku binti mbona kiburi sana? Tayari ameanza nini? Humo ndani ameingia joka. Wewe lafu uko hapo. Lafu! Lafu! Ya nne, abe. Ndio mama, hivyo siku kiburi sana. Sema nini? Shughulikia mamita ya familia. Kaa sasa na binti yako mwambie, baba alisema nini? Kubadilishana nini? Mbona sema kwa sauti? Yule mama bila aibu akamwita nani? Akamwita na Suleiman. Mwanangu, ngoja huyu hapa. Mwanangu, sasa una sauti ya baba nini imebadilika, sio? Sema ndio baba. Sema ndio baba. Kaa chini kwanza, unapita urefu zaidi. Sema ndio baba. Mwanangu na ndevu, sema ndio. Na kusii mwanangu, kuanzia sasa usiwape nguvu wanawake. Mwanangu, sema ndio. Sema naam. Mwanangu, angalia hiyo njururu ulionayo, itunze sana. Sema ndio baba. Hii njururu sasa hivi ya kukojolea mkojo tu, sema ndio baba. Wakati utakapofika utapata mke wako, sema ndio baba. Tayari imetoka hiyo. Shangilia Bwana Yesu. Kwa hiyo unaweza kuona unaeleza vizuri. Wewe sasa mtoto anabadilisha sauti hata hujui. Hujui haki ya nani? Hujui unasema mwanangu ni mkubwa. Mkubwa hujui. Anakuletea madude ndani. Anakwenda kuchukua kule Uhindini kule. Anachukua ngoma inaingia ndani. Unasema mtoto ni busy tu.
Yuko na simu tu. Bwana mtoto kama amenikuwa amenipita hata umri, hata ujiulize. Mwanangu lakini bwana akili za ajabu, unamsifia mwanangu ana akili huyo. Ana akili za wapi? Amechukua akili za uhuni kule. Ziko ndani. Koo na koo zimekaa ndani. Nyuma ya kulalana na binti kule mitaani. Unanichukia? Haleluya. Amen. Amsema mimi na nguvu. Amen. Acheni masiri, miti ya familia inafichaga siri. Usiseme hii ni aibu. Mbele za watu, hii ni aibu. Sema kweli. Sema kweli. Sitazini, sitazini kweli. Yaani kama mimi haina shida, naweza nikaa na binti, mambo yanaweza kaishi, tukakaa nyumba moja, kwa sababu tumeokoka. Wewe nani amesema hivyo? Naweza kana kijana, tukakaa pamoja, ni rafiki yangu tu, rafiki yako. Naweza kaa na moto. Chui na nini na sungura kae pale jamani. Unafiki mtu. Kwa hiyo vitoto vidogo kama vibibi. Kibinti kidogo inakaa. Vimacho nini? Anapita sehemu, eti habari za leo. Nini? Mbona simuoni anasalimia yule binti? Hivi kuna mtu mwingine amepita hapa au nani? Ni mimi. Muulize katibu anakuambia, sana sika akamwambia. Mtoto wake kabisa kumzaa. Habari ya saizi. Baba, miti ya familia inazeesha watu wa kiburi. Ulizoea shikamoo. Sasa shikamoo. Katoto kaisha beba mpaka babu wa miaka 80. Anakuona kijana miaka 20, miaka 40 anaona ni mwenzake. Na ndio maana utashangaa vibinti vingi kuamkia shikamoo ni ngumu sana. Wengi nawaambia ni kweli, fanyeni utafiti. Yaani wote wanalinganisha linganisha. Mtu wa familia unaharibu shika kitu chako. Mafahamu anakamata hivi. Kijana mdogo analala na mama wa miaka 40. Atamwamkia mama yake shikamoo. Anaamka asubuhi, habari za saizi mama, habari za asubuhi. Mwagia maji ya ukoko. Fundisha vizuri. Lazima mjue haya yote yakiendelea, jehanamu ya moto inakuhusu. Yakiendelea haya, jehanamu ya moto nini? Fika mahali wa baba, ombeni, fanya prayer kwenye viuno vyenu. Kamateni viuno. Fika mahali kamata. Nenda kwenye kona pale. Fanya, sema Mungu, umenipa watoto wametoka kwenye hicho kiuno, sio kiuno kingine hiki hapa. Lakini hiki nasema watoto wangu hawataliwa na nguruwe. Hawataliwa. Uona kama uombe, kamata, fanya maombi. Siku 21, siku 7, siku 3, ombea kiuno chako tu. Weka mama, kamata tumbo lako. Kamata mtoto niliombeba miezi 9 kwa ajili tumbo. Natangaza leo, natiisha kama yule mwana mpotevu arudi aseme, baba nahitaji maelekezo yako. Mama nahitaji maelekezo yako. Wewe unakaa tu jamii itakufundisha. Watafundishwa kweli. Sasa kuna Boko Haram, kuna nani wale, kuna nini? Kuna Panya Road. Utakuta mwanamke tu ongee, ni Panya Road. Unaletea mtoto mama surprise. Anakuja ua. Ua limenunuliwa kwa shilingi ngapi? Ua zuri shilingi ngapi wewe? 30. Jamani, surprise. Oh, jamani, my daughter, I love you. Kuna mama moja kulika, hey, umelipata wapi hili ua? Kama hujapokea, kumbe una mkwe. Ukiuliza mkwe mwenyewe ana miaka 45 kama wewe. Kuja kidogo hivi. 45. Katoto kadogo kana vigimbi, kametoka vigimbi vimetoka hivi. Kamebeba mtu ana miaka 50, amekuletea ua. Na kanasema unasikia kanapita baby, baby, yaani wewe utakufa. Baby, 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 unasikia ndio bwana. Kwa jina la Yesu. Mtu wa familia unaharibu mavichwa. Dunia sasa imeyumba. Dunia imeyumba yumba. Mwanangu Glory. Dunia kwa nini? Heri yako wewe. Ulisema kwa imani na Mungu aendelee kutendea mema. Dunia imeyumba, imekaa hivi, kama imekaa hivi. Lakini washindi tunaishi. Amen. Ndio maana tunaitwa Victory Faith. Washindi na nini? Tunaishi. Yaani dunia imeinama hivi. Sisi tunafanya biashara hivi hivi. Umesikia? Tuna mitaji yetu inaendelea hivyo hivyo. Watoto wanaenda shule hivi hivi. Mpaka Yesu anatukuta.
Tunaita imani ya washindi. Washindi wanaishi duniani. So usijiachie achie hivyo hivyo. Wewe unakiweza kuna beba jitu kubwa. Hebu angalia. Angalia mitaani, angalia mitandao. Anakwambia umri namba tu. Namba wewe. Nimefundisha katoto kadogo kanaolewa na baba, mwanamume amekupita miaka 20. Hivyo jiulize kama huyu mwanamume angekuwa mzinzi mapema sana, wewe ungekuwa ni mtoto. Lazima fika, fanya estimation ya akili yako, fahamu. Shika kichwa chako hivyo. Kamata vizuri. Sema tu hivi, mimi naolewa na baba mdogo kabisa huyu. Umesikia? Hivi kweli mwanamume yupo mimi wako wangapi? Wale waliosoma nao. Si wapo? Tabia yako mbaya imeonekana kwamba usionekane kwenye ile darasa. Umeonekana ni kiburi. Wewe kama unaoa mwanamke, hebu niache. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Yesu makofi. Mpe Jesus makofi jamani. Samueli wa kwanza sura ya 9 mstari wa 1 na 3. Basi kulikuwa na mtu mmoja wa kabila la nani? La Benjamin. Lakini alikuwa amepotelewa na nini? Na punda. Yaani mti wa familia sio unakufanya uonekane kuwa bora kwenye watu, lakini mtu aliyepoteza vitu. Umeelewa? Umeelewa vizuri hapo? Yaani bora kabisa, lakini mtu aliyepotea poteza vitu. Wewe ni mtu wa mti ambao ni mti ambao ni roho ambayo inatesa sana kwenye maisha. Jamii ikikutazama hivi ukasema huna hela, unajua kushangaa. Lakini kumbe mtu wa familia unaweza kukufanya ustawi, lakini kuna kitu umeporwa. Biblia inasema wana anasema huyu mtu anasema lakini punda walikuwa wamepotea. Ndio, ni watu wenye sifa. Yaani kwenye jamii ni watu wenye sifa kubwa sana, lakini watu waliopotelewa heshima, wamepotelewa kibali. Jamii zinaishi hivyo, mnashangaa kabisa, hawa watu ni matajiri sana, hawa watu ni maarufu sana kwenye jamii, lakini watu ambao wamepungukiwa, wamepotelewa ubora. Mungu akutie nguvu katika jina la Yesu. Hesabu sura 22 ule mstari wa 9. Hebu nisomee pale lightness nisikie vizuri nasemaje. So ni muhimu sana kutafuta mtu sahihi au rafiki sahihi. Sio kila mtu anafaa kwenye maisha yako. Ni muhimu sana kutafuta mtu aliyo sahihi au watu walio sahihi. Na huyo mtu ukimpata siku zote usimwamini kwa kila kitu. Amen. Usimwambie kila kitu. Ni muhimu. Hesabu sura 22 ule mstari wa 9. Mithali 13 mstari wa 20 kama unaandika, soma kwa muda wako pia. Wakorintho wa kwanza sura 15 mstari wa 33. Nisomee Hesabu 22 mstari wa 9 anasemaje?
Neno la Mungu linasema, Mungu akamjia Balaamu akasema, ni watu gani hawa ulio nao pamoja nawe?
Ni watu gani hawa? Nimeeleza ni watu gani ili kushinda, pamoja na harakati za kushinda hii miti ya familia au ukomo. Umeelewa? Ni muhimu kuwa na uwezo wa kutambua marafiki uliokuwa nao. Amen. Marafiki, huyu mke unayemtaka awe wa aina gani? Mke anaweza kuwa kikwazo cha wewe kutokufika mbinguni. Mke tu ni kikwazo cha wewe kutokufika mbinguni, kwa sababu unakwazwa. Mwisho wa siku, mtu wa familia unatafuta vyanzo vya nyinyi kupotea, ndipo mnagundua kwenye familia yenu ni lazima, ili uweze kuondoka kwa nguvu ukiwa na ushindi ni kujinyonga, lakini lazima atokee mwanamke atakayeweza kuwa sababu ya wewe kujinyonga. Ndio maana unashangaa leo baba mtu mzima amejinyonga, mtu amemaliza kazi, amekaa kazini miaka 34, eti miaka miwili tu ndugu zake wamemkwaza, anajinyonga. Amepata pension yake, anajenga nyumba za biashara, lakini kwa sababu tu eti ndugu yake amemkwaza, mdogo wake amemkwaza, anachukua shuka anajinyonga. Umefanya kazi miaka 34, tena kazi ya nguvu, kazi ya kozi nyingi, kazi ya kijeshi, unanyongwa, ni unajinyonga mwenyewe, ni mtu wa familia. Kwa hiyo mtu wa familia unaweza kuanzisha kitu, inaweza ikaanzisha chanzo ambacho kikakupelekea wewe ufe. Kuna mtu mmoja juzi amejinyonga akiwa loji, tena rafiki yangu kabisa, nimeingia naye kazi mwaka mmoja, nimefanya tafuta kazi mwaka mmoja, ni mtu mwenye mafanikio sana, alikuwa akikopesha fedha kutosha. Nafikiri mlisikia kuna mtu amejinyonga akiwa loji, sawa? Very friend of mine, tumetoka mkoa mmoja, tumetoka mtaa mmoja, Mimi ndio juzi naanza kugundua kumbe ni yeye, hata ni yeye alikuwa akikopesha fedha na watu wanakopesha watu mpaka milioni 10 anakopesha, na mwisho wa siku anadai hivyo, anakwenda biashara ya fedha, unaanza kuona. Lakini mwisho wa siku nini kilichofanyika? Mwisho wa siku inaonekana wakawa wanamdai sana, yaani akawa anadai sana, na tabia yake, tabia kudai, anakudai mpaka mbele za watu, anakwambia alikutuma nani mkopo, mpaka watu mpaka wakubwa kabisa wa renki zako wanakwenda kukopa kwake, na alikuwa anafahamiana watu wengi, benki zote wanamtegemea yeye kuunganisha mipango, mtu apate mkopo wake kwa haraka. Inaonekana mtu wa familia kwamba katika hali ya kawaida si kweli alijinyonga katika kile chumba, si kweli alijinyonga. Kilichofanyika, watu walikuwa wanadai hela nyingi sana. Hao watu wakaamua kujiorganize, wakamkamata, wakammalizia, unaona, wakachukua mkanda wake wakamtikisa tu hivi, wamemweka pale, hawezi kujinyonga, hata miguu imekaa hivi, yaani imekaa tu imeburuzika hivi, mtu atajinyongaje kwa staili hii? Wakachukua simu yake wakaandika maneno machache tu, mke wangu naomba unisamehe, mama naomba unisamehe. Hii inakuja kweli kwenye akili? Inakuja kweli? Mtu wa familia unasema lazima utaondoka kwenye mazingira haya. Ni muhimu kutambua mambo ya muhimu kwenye maisha yako. Kwa mfano, niliwahi ku highlight mambo ya muhimu ya kujijua. Je, mtu wa familia unanitesa au unitesi? Jambo la kwanza nikasema unaweza kwenda mahali fulani kwa ajili ya biashara, masomo au kazini. Unaingia kwenye ile ofisi, ghafla unajikuta ukubaliki. Unanisikia? Tambua asili inaamua hivyo. Umeelewa? Unafika mahali binti umechumbiwa, mnafunga ndoa, sema ndio. Unaingia tu ndani kwenye ile ndoa, mwaka mmoja mama mkwe anakuchukia, baba mkwe anakuchukia, wifi zako anakuchukia. Tambua huo ni mtu wa nini kanisa? Au nguvu ya ukomo, au nguvu ya nini ya udumavu, inakufanya usifurahie haki yako, inakufanya usifurahie. Hii hali ikiendelea, ndio maana unasikia, unaanza kuona wanawake wengi wanaachana kwenye ndoa, ni kwa sababu mtu wa familia chanzo chake inasema kwetu sisi hakuna anayeolewa, kwetu sisi hamna anayeoa akadumu na mke akadumu na mume. Ni hali nguvu ya familia. Mtu wa familia ni ulimwengu wa kiroho. Ukimkamata mtu unapita kwenye mazingira haya. Kwa mfano, chochote unachoanzisha, biashara unayoanzisha inakufa mapema. Umesikia? Unaingia kazini, unaacha kazi mapema. Kuna rafiki yangu ameacha kazi, ameingia kazini akiwa darasa la 7. Wakati mimi nasoma nina upgrade masomo yangu, na yeye akaanza kufanya QT. Msikize kwa makini. Mimi namaliza diploma, yeye ameshafanya mtihani form 6 na akapata division 1. Na anza bachelor nikampita mwaka mmoja, nikamaliza bachelor yangu nzuri, yeye akamaliza naye bachelor ya walimu education mnata, akapata nafasi akafanya masters akamaliza, akaenda course. Umesikia mtu wa familia ulivyo? Alipomaliza masters akaanza kuvimba, sisi ni wasomi. Mtu wa familia unasemaje? Anatembea mpaka na nesi kabisa, sisi ni wasomi bwana. Hata sawa aliingia darasa la 7, hata sawa kazi hii ndio ilimfanya alipie ada. Amnielewa nikisema? Alipomaliza akasahau kama kazi ilimsaidia kulipa nini ada. Anatembea hivi, akakuta wakuu wake ambao ni wakufunzi wanamfundisha, anasema inaonekana wewe ni illiterate, elimu hujaipata, ndio maana unatusumbua sumbua sisi. Umeelewa? Wewe umesoma humo ndani ya system. Leo na masters. Tulifika mahali wakuu tulidanganya kwamba unaumwa, lakini wewe unafanya mitihani. Leo mtu dharau akafukuzwa kozi. Alipofukuzwa kozi akasema nimeaibika sana. Mimi nimeaibika sana. Mimi na elimu yangu na degree yangu naweza mimi naenda kwa mitaani, mimi naweza kuajiliwa mahali popote kama mkurugenzi. Haleluya. Anaongea hivi. Na ana dini, alikuwa ni shemasi kanisani. I'm telling you. Nikapewa taarifa, nilipopewa zile taarifa nikampigia simu.
Nikamwambia don't do that, usifanye hivyo. Hata kama cheo hawatakupandisha, baki hivi sawa. Kwa sababu gani? Bado taasisi inahitaji wasomi, umeelewa? Anasema nimedhalilika sana, kaacha kazi. Jana niko eti natafutwa nimsaidie arudi wapi? Kazini. Nikamwambia hata kama ningekukuta ningekupiga shaba. Kwa sababu gani? Mtu wa familia ni wa kijinga, na mtu wa familia hausemagi hivi, niache bwana, toka kwa jina la Yesu, acha toka. Mtu wa familia huko hivyo. Mtu wa familia unakwenda kwenye asili, unasikia? Unasema na asili ya mama yako, asili ya baba yako, kwenye zile prayer, kwenye haya maombi ya mwezi wa 10 unasema nalo asili ya mama. Mama ulinizaa nje ya ndoa, hiyo asili ya nguvu bado inaishi, inaomba malipizi. Mmeona hiyo? Mwanzo sura ya 4 mstari wa 8 na 12 inasemaje? Mungu akamkuta Kaini amefanya nini? Amekasirika. Mungu akamwambia damu ya ndugu yako inafanya nini? Inanililia. Kwa hiyo asili inasema, asili inataka wasaidizi. Lazima useme baba leo ametara. Wake wangapi leo? Wako 7. Wanawake 7. Watoto wangapi? Kama 40. Asema wajukuu ni wengi, hawajafika 100. Na wewe mapacha wako wale pengine mtafika mpaka 100 na kitu. Kwa hiyo unaweza kushangaa limitations zinakuja. Linakuja tu moja kwa moja kwa baba. Inasema hiyo kitu. Wakati mwingine vitu havifiki mapema, majibu yetu hayafiki mapema. Miti au roho za miti za familia au komo au dumavu unakaa mbele yetu. Chochote unachokianzisha kinakufa. Sio nimesema? Tambua, sio? Tambua. Kila unapokaa sehemu unakuwa ni mtu wa kuulizia ulizia tu. Yaani huna uhakika na maisha yako. Hivi nini kinaendelea? Jamani, huko njiani nini kinaendelea? Yaani wewe ukijijua tu hivi kimbelembele. Kuna wengine wakitoka hapo kanisani tu wanakwenda moja kwa moja. Leo mchungaji kahubiri, amekuuliza nani? Kama uko na upendo usingemchukua ukamleta kanisani. Mbona ukamwacha pale jana? Mchungaji amefundisha miti ya familia inatesa na kila kitu. Wewe kila wakati ni kimbelembele. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 1 na 3. Kila mara unapoteza ujasiri wa maombi, neno pamoja na kusimama mbele za watu, unakosa ujasiri. Lakini kuna mambo msingi ya kuweza kuyajua kwenye maisha. Kupitia maisha unayopita ni muhimu sana kudumu eneo moja. Shughulikia sana ulimwengu wako wa moyo ili kuweza kudhibiti kabisa mtu wa familia, kudhibiti roho ya ukomo, kudhibiti roho ya udumavu. Shughulikia namba moja nini kanisa? Hali ya moyo. Namba 2, hali ya kinywa chako. Kinywa chako kisio kitu cha kusema mara kwa mara. Namba 3, hali ya ufahamu, understanding. Namba 4, hali ya marafiki ulionao. Ni muhimu kujua marafiki ulionao ni wa aina gani. Ni marafiki wanaopoteza vitu? Ni marafiki waliofukuzwa nyumbani kwao? Ni marafiki wa aina gani? Binti, unapokuwa umri fulani lazima ujue unahitaji rafiki gani. Inawezekana huyo rafiki ni muhuni, anatembea na mume wa mtu. Tegemea na wewe siku moja utaiba nani? Mume wa mtu. Ezekiel sura 19 ule mstari wa kwanza ukisoma mpaka mstari ule wa 10, Biblia inasema kuna mwanamke pale, simba jike, mwanzo wake ulikuwa ni mzuri sana, maisha yake yalikuwa ni mema, akazaa watoto, akazaa simba, kasimba kajike katoto. Anasema mtoto naye aliishi kwenye yale maisha yake, kwenye yale maisha, sema maisha, na yeye akaanza kula nani? Kula watu. Yaani akaanza kutembea na wanaume za nani? Wanaume za watu, wake zao, wakatafuta mtoto, wakakamata, wakafunga, wakaua. Kwa hiyo mtu wa familia unapoteza vitu vingi sana. Kitabu kile cha Waamuzi ile sura 11 mstari ule wa kwanza na wa tatu, lakini utasoma sura ya 9 mstari wa 3 mpaka wa 4 kwa muda wako.
Kuna mtu anaitwa Yefta, alizaliwa na mama kahaba. Alizaliwa na mama nani? Kahaba. Na kwa sababu asili inaonesha mtu wa kutangatanga, ikabidi aondoke kwenye ile familia, akaenda kwenye nchi moja inaitwa nchi ya Tobu. Kule kwenye nchi ya Tobu alikutana na mabaradhuri. Nimesema kitabu kile cha nini? Cha Waamuzi 11 sura ya kwanza mstari wa ngapi kanisa? Mstari wa 3. Alafu nimesema utasoma sura ya 9 mstari wa 3 na wa 4. Ni muhimu kutambua unaweza ukazaliwa kwenye hali ngumu kabisa. Mtu wa familia unakuonesha umezaliwa wapi, au roho ya ukomo inakuonesha. Kitabu cha Zaburi ya 51 mstari wa 5. Daudi ni mfalme kabisa, ni mfalme mwenye jeshi, ni mkuu wa majeshi. Anasema, tazama mimi niliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu alichukua mimba hatiani. Kwa hiyo unaweza kugundua kuna maisha ambayo unayapitia kimsingi si ya kwako, yametokana wazazi. Mungu akupe uwezo wa kushinda. Aliyo tayari asema mimi na nguvu. Waamuzi sura 11:1 mstari wa kwanza anasema huyu Yefta Mgileadi, mtu shujaa sana, unaona, lakini mtu wa familia unamweza. Wewe ni shujaa kwenye kazi, ofisini kwako ni kiongozi, lakini mtu wa familia unakuweza. Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa kwanza asema, ndipo mfalme wa Tiro akawatuma watumishi wake kwa Sulemani, kwani alikuwa amesikia kwamba wamemtia mafuta au mfalme mahali pa nani? Pa baba yake. Unaanza kuona mtu wa familia una tabia ya kufuatilia pale unapofanikiwa, amen, na wenyewe unafanya nini? Unakutafuta. Umeanza biashara, unakutafuta. Umeoa na kuolewa, mtu wa familia unafanya nini? Uharibu tu ndoa, uharibu tu mahusiano. Huyu mfalme wa Tiro aliposikia Sulemani amewekwa mafuta, wakafanya nini? Wakamtafuta ili angalau ikiwezekana waharibu maisha yao. Na inawezekana uko hapo kwenye maisha yako, unapoinuka mambo yanainuka zaidi, maisha ni magumu zaidi. Tambua iko nguvu ya ukomo, tambua ipo nguvu ya udumavu, tambua ipo nguvu ya mtu wa familia. Wewe unachopaswa ni kuinuka tu, wala usimtafute nabii. Nabii, naomba nitabie nini kinanisumbua? Aya, you are wasting time. Nasema unapoteza nini? Chukua mafundisho haya yakae kwenye ufahamu, anza kushughulika. Kesho yako itakuwa ni kesho iliyo bora, kesho yenye mafanikio. Nasema kesho yenye heshima, nasema kesho yenye nguvu sana. Wala usitishike na majina ya watu. Kila mtu aliyofanikiwa ana eneo lake la udhaifu. Narudia, kila mtu aliyofanikiwa ana eneo lake la udhaifu. Mathayo sura 16 ule mstari wa 16 mpaka 19. Biblia inasema Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu wananiambia mimi nani kumitaani? Si ndivyo? Lakini Petro akajibu akasema, wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Yesu akasema, sio akili zako Petro, bali Roho wa Mungu amekufunulia siri hii. Marko 4:11 anasema wanafunzi wa Yesu waliambiwa, ninyi mmejaliwa kuzijua siri za ufalme. Nini nasema? Nimesema kila mmoja ana ulimwengu wake wa kushindwa. Kila mmoja ana ulimwengu wake wa kufelia. Kila mmoja unayemwona leo duniani, hata mimi ninayefundisha, nina ulimwengu wangu wa kushindwa. Na kila siku nafanya bidii ili kwamba nisishindwe, ili kwamba nisiwezwe, ili kwamba nisiuawe. Haijalishi na tabiri habari yako, haijalishi Mungu anasema niseme habari zako, lakini na eneo la kushindwa kwangu, na ili niweze kukua star, ili niweze kung'aa, lazima nilishughulikie eneo langu. Uhitaji kumsema mtu eneo lake la udhaifu, bali shughulika na eneo lako la udhaifu. Walio wadhaifu wanasema walio wadhaifu, walioshindwa wanasema wanaoshindwa, lakini siku zote wanaoshindwa wanaangalia vyanzo, maeneo, chanzo cha kushindwa kwao, hawaangalii makosa ya watu wengine. Hao ni watu walio bora, hao ni watu walioshinda, hao watu ni watu ambao wana future yao, kesho yao.
Yesu anawaambia, ni nani aliyewaweka kuwa mahakimu juu ya watu wengine? Yesu anasema, nani amekwambia umnyoshee mtu umtoe kinini kibanzi machoni pake, wakati wewe una boriti ndani yako? Nataka nikwambie, mtu wa familia, nguvu ya ukomo, nguvu ya udumavu, siku zote inakuaminisha wewe, sema mimi, kuwa uko sahihi. Umeandika vizuri? Yaani hiyo nguvu inakwambia wewe huna makosa. Huna nini? Huna makosa wewe. Wewe hujasikia mahali unasema kuna watu wabaya duniani hapa. Kuna watu jamani wapuuzi. Ete kabla hujasema neno upuuzi, jiulize kwamba wewe ni mpuuzi au nani? Nafundisha au nahubiri? Kabla hujahukumu, nani? Watu wanasema uliza kinachosema ni nini ndani yako, kishughulikie. Utaona amani inakuja, ubora unakuja. Umeelewa? Watu wanasema mimi sio mzinzi sana. How can they be able to speak against you? Amen. If they ever not witnessed kwamba una eneo hilo. Ni kweli hujazini, lakini unaonekana umekaa kizinzizinzi, si ndio? Huna ukomo. Ukimkuta mume wa mtu unamchekelea mpaka mwisho, sema amen. Shemeji, unamfanya hivi, wewe si mzinzi tu. Lazima na limitation, sema amina. Namba ya mume mwenzio unaiweka nini kwenye simu? Mbona mnatuhukumu? Sawa. Kama pana good, pana nini, pana good will, sio? Kuwa nayo. Kama pana nia nzuri, kuwa nayo. Hapana biashara, hapana business yote, sio? Unakuwa na namba ya shemeji yako ya nini? Si mniulize, semeni aha. Ya nini? Namba ya mke mwenzio ya nini? Ya nini? Wewe ni mchungaji? Wewe ni daktari, hata daktari mwenyewe ya nini? Namba ya kijana fulani ya nini kama hunufaiki nayo? Namba ya boda kwa sababu lazima unayo ili aje kubeba ukichelewa. Sema ndio. Namba ya Alex, Alex sio boda. Wala afugi kuku. Si ndio biashara yako? Anafugi nini? Unakuwa naye. Ima naiona namba ya Alex kwenye simu yako ya nini? Kama si umbea ni nini? Mtu wa familia unakulia bingo. Unakulia nini? Ili ukosei. Alafu anza kucheka, huyo tulisema kwenu ninyi hamuishi na wanaume, huyo umefukuzwa, huyo unajipa moyo, mimi ni mwanamke dume mwenyewe, umefukuzwa hata kama umefanya nini? Ng'ang'ania, umeolewa, baki hapa, shinda hii kitu. Mavitu mimi nafundisha kule, sawa, kujua haki za watu. Ukinikuta kwenye ofisi yangu nakufundisha right to know, right for expression, yani uwezo wa kujieleza. Lazima mtu afanye nini? Hii ndio natural justice. Lakini kija kwenye hapa, sema kwenye hapa, sihitaji kuona mtu yoyote analia machozi. Lazima ujue kabla mume wako kusema sema wewe ni mwongo. Penye kimbele mbele ndio mume wako anakusema. Mke wako anakusema sema wewe hapo ni gaidi. Utoe matumizi yaliyo sahihi. Lazima usemwe. Lakini kusema kwenyewe lazima useme kwa mipaka. Kila kitu kina mipaka yake. Ukivuka tu mtu wa familia. Wewe mume wako kuhudumii, sio? Kimbelembele cha kwenda huku eti. Unajua baba fulani, baba fulani kabisa, nini hiyo? Nini hiyo? Kwa hiyo inafika mahali tunafanya vitu ambavyo havifai kwenye maisha. Mungu akupe uwezo in the name of Jesus. Ayubu 38 mstari wa 10 mpaka 11 anasema, nikasema, hasa mstari wa 12, nikasema utafika mpaka hapa lakini hutapita. Sawa, utasoma mpaka hapa lakini hautaajiriwa. Sawa, utaolewa lakini hutakuwa na watoto. Sawa, utaoa Lakini hutakuwa na watoto. Sawa, utafanya biashara lakini hautaongezeka. Sawa, utafuga lakini mifugo yako haitazaa. Ndio maana unasikia mtu ng'ombe amefuga mang'ombe, wana ng'ombe vile nini? Ndama anazaliwa anakufa. Hamjasikia mambo hayo? Ndama anakufa. Kuku anataga mayai yanashindwa kutotolewa. Yaani mayai ambayo haja nini? Rutubishwa, yanashindwa kutotolewa. Ni nguvu ya udumavu yenyewe imekaa hapo, imeweka line. Kumbukumbu la Torati sura ya kwanza ule mstari wa 6 na wa 8, Deuteronomy chapter 1 verse 6 mpaka verse 8. Anasema Bwana Mungu wetu alituambia huko wapi? Horebu. Akasema mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Vya nini? Geukeni mshike safari yenu mwende katika nchi ya milima ya Waamori na mahali popote palipo karibu na mahali pale palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Shefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Kanaani, sema Kanaani, na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Mstari wa 8, angalieni nimewawekea nchi mbele yenu. Hiyo ndio ahadi ya Mungu. Angalieni nimewawekea nini? Nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki. Na si mkaimiliki, mkaimiliki nchi hiyo Bwana aliyowapia baba zenu. Hii ndio point kubwa. Aliyowapia nani? Baba. Sisi kwa imani ni uzao wa Ibrahim. Shangilia Bwana Yesu. Ndio maana mimi sijivunii ukoo, familia wala kabila nilionao. Hutaniona nasema mimi ni Mngoni, sijui. Sijawahi kutaja hivyo hata siku moja. Lakini kuna watu vinywa vyao vyepesi kutaja makabila. Biblia inasema hivi, Mungu baba yenu, Mungu aliyowapia baba zenu. Ahadi gani ambazo Mungu Baba aliwapia baba zako? Ahadi gani? Baba zako ni walevi kule, babu zako ni walevi, waliua, wauaji. Mmeelewa vizuri kanisa? Mmeelewa? Ndio maana lazima mpokee Yesu Kristo, kwa sababu yeye ndiye ametoka kwenye kabila la Yuda. Na sisi tunapompokea Yesu, Yesu anatuhesabu kwa sababu tu kabila la Yuda. Baraka zetu tunazipata nyuma ya kabila la ndio kina Ibrahim alipotokea. Mshangilie Bwana Yesu. Mpe Yesu makofi hata kama hutaki. Bwana Yesu asifiwe. Nabii anatufundisha vitu gani? Na wafundisheni mambo ya muhimu kabisa. Mtu wa familia, roho ya ukomo, roho ya udumavu inaharibu maisha ya watu. Kanisa my daughter halina nguvu, ni nyuma ya hizi nini? Hizi roho ambazo nimezitaja. Umeelewa? Eti hujawahi kususa kwenye mambo muhimu, mambo ya thamani, hujawahi kususa. Hujawahi kususa. Hujawahi kuahidiwa kitu afu ukasusa baadaye ukapewa. Sasa mbona unaniambia hapana? Eti my daughter. Umeahidiwa kitu au ukapiga mkono ukasusa. Hata kupiga chakula unapika basi unapika tu. Lakini umefanya nini? Hicho kipindi chote cha kususa hiki kuna baraka za Mungu zinapita katikati yako. Unasikia tu unipendi wewe, sasa kupende nani zaidi ya Kristo ambaye alitoa mwili wake yeye akafa. Mtoto wa mke mwanamke mwenzio atakupenda mpaka wapi? Ni uongo tu. Mtoto wa mwanamume mwenzio atakupenda mpaka wapi? Ni uongo tu. I'm telling you, Yesu ndiye anatuunganisha hapa. Upendo wa kweli ambao hauhesabu mabaya, si ndivyo? Hauhesabu nini, hauna hukumu. Unatoka kwa nani? Kwa Kristo. Hebu mshangilie Bwana Yesu wewe. Unanuna iwe nini? Hapa duniani tukaa miaka 1000 wewe. Unanunia mimi? Mtoto mwanamke mwenzio unanunia. Afu iweje sasa? Hebu chekeni kidogo dakika mbili, moja mitatu. Tukorobonjo cheka kidogo, tukorobonjo. Cheka kidogo. Angalau uongeze umri. Lazima ucheke. Unanuna.
Mtu amekaa, wewe mbona kimya mkimya hivyo? Nasikia baba fulani tena baba Ngedere leo amemkera, amekukera, ana mbingu ya kwako. Si hana. Wewe shughulikia mtu lako la familia. Unapokereka jue hivi alinipandisha nikuwa hapa ni nani? Huyu ni babu. Yaani tungefaulu sana mitihani ya duniani. Eti hivi hasira yote ya nini? Hiyo alinipanda kichwani mimi leo mpaka leo na hasira nani? Nisikiaga bibi akikasirikaga ni shida huyu. Kwa jina la Yesu, roho ya bibi na ilani kuanzia sasa. Unatoka unafurahia. Haleluya. Unakwenda kwa mume wako, kwa mke wako, unasikia raha. Sema amen. Unakula chakula unasusa. Okay, anakunausha mikono unafanya hivi. Hivi vipi jamani dunia hii? Sema hivi. Lakini ingefaa mwagie maji mkumbushe kama mtu wa familia, roho ya ukomo, roho ya udumavu ikutoke kwa jina la Yesu. Nasikia kuna majumba ya juu yako baki, sio nyinyi, ni watoto wazuri sana. Mpigie Yesu makofi. Roho ya udumavu inakurudisha nyuma, Pastor Noah, sio? Inakurudisha, unafika mahali unapata ndoto kwamba ndoto ya shule yako ya zamani uliosoma, unajikuta unatoka shuleni, jamaa, shule ya zamani, baba, shule uliyosoma ndio unaota saa hizi, alafu umevaa nini na shati jeupe na begi lako la shule. Ukiamka asubuhi ya Mungu ni mwema sana. Yaani Mungu ni mzuri. Amen. Leo nimekutana na wenzangu. Anasema hiyo spirit manake ni roho ya kurudisha nyuma. Inuka, anza kuiponda. Unaota unapanda mlima mrefu lakini umalizi. Amen. Ni ulimwengu wa majaribu ambayo yametengenezwa, amewekewa wakfu ili ushindwe siku zote. Anza kudili nazo hizo ndoto. Anza kudili nazo hizo ndoto. Mbona msema mimi na nguvu? Unaota unafanya mtihani. Ni majaribu haya.
Kabisa.
Unaota manini? Wewe jitu zima hata shuleni ushamaliza, unaotaje na unafanya mtihani? Umekaa kabisa na pepa yako. Hapo na msimamizi mjeta msimama. Nati huyo anakusimamia hivi. Manake kitabu cha Kutoka sura ya kwanza mstari wa ngapi? Wa 9. Mnawekewa wasimamizi. Ni majaribu, ni jaribu ambalo sawa linahitaji sana ufahamu wako. Kwa hiyo maombi yako cheza sana kwenye ulimwengu wa nini kanisa? Ufahamu. Apply nguvu ya ufahamu. Tumia light. Mathayo sura ya 5 ule mstari wa 14. Anasema ninyi ni nuru ya ulimwengu. Ita nuru kwenye fahamu zako. Ita ikataa hiyo situation. Kwa sababu unaingia kwenye jaribu ambalo linahitaji kufeli au kufaulu. Tegemea tu siku si nyingi utaingia hapo. Isiyo kwako in Jesus mighty name. Isiyo kwako in Jesus mighty name. Unaota unafanya mapenzi kwenye ndoto. Ni dream, unasema zile sexy dreams kwenye ndoto. Hii ukumbuke, hii unachafuliwa ulimwengu wa nafsi. Nafsi ndio kila kitu. Nafsi ndio kiwanda cha ubora. Yaani ile leo doli ufahamike ni mama mwenye heshima, ni uhai wa nafsi yako. Kwa hiyo sasa unanajisiwa, unashangaa tu unaenda kutafuta kazi upati. Ni kwa sababu nyuma ya ile ndoto uliyoota. Haiwezekani wewe hujaolewa unaota unafanya seksi. Haiwezekani wewe umeoa au umeolewa unafanya seksi na mwanamke mwingine na unafurahia tu. Biolojia itakufundisha vitu ambavyo uongo kabisa. Na msilale kwa sababu najua mtu wa familia sasa watu unawalaza. Na sasa mwingine anasema tazama anachelewesha tu muda unaenda sio nini. Ukumbuke, anza kukemea hapa, sema kwa jina la Yesu. Unaota unakula vyakula usiku. Hii yote ni udhaifu, roho ya udhaifu. Unaingiwa na mapepo. Roho. Nani ashakuota ndoto hii? Unataka kusema mimi hapa. Kwa hiyo kwanza unakufa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii hapa ni wickedness. Ni roho ya nini kanisa? Udhaifu. Hii hali ikiendelea ndio sasa nguvu za mapepo zinakuingia ndani. Mapepo, ama mapepo nafikiri mapepo ya hasira, mapepo ya uchungu wanapitia kupitia nini? Hizi dream. Unaota uko makaburini. Unaota uko wapi ujue. Unapoota ya mazingira yote ni hizo roho za udumavu. Hizo roho, hii hali ukiota usikae, usilale wala usijifariji. Amka.
Anza prayer, ingia kwenye maombi. Ushindi wetu upo kwenye prayer, ushindi wetu upo kwenye maombi, ushindi wetu haupo kwenye kutabiriwa, ushindi wetu upo kwenye nini kanisa? Kwenye prayer. Mpe Yesu makofi. Unaota unachunga mbuzi, unachunga nini? Visungura vinakukimbiza, vinafanya hivi. Hii ni roho ya uzinzi. Uzinzi, unaota unaogelea maji machafu. Hii ni roho za uzinzi iko ndani. Hii zote ni spirit ya udumavu. Mnanikasirikia nini? Msinikasirikie chochote hapo, kwa sababu lazima niseme ili muweze kutoka. Wananipenda waseme amina nguvu. Hizi ndoto ukiziota, wala usifike mahali ukasema hii zote zipo under the covenant. Ni agano kabisa la udumavu, under the covenant of stagnation. Unasimamishwa, unafanya business haiendi, na haya madude utakuta yanafululiza sana. Ukifanya, ukianzisha kazi, unashangaa mambo yanakuja, kuna tende inakuja, unaotaga madude, mara nafanya mitihani, mara nimeingia hivi, mara nimefika. Kuna ndoto hapo nimesema unaota unakojoa kichakani, unaona, lakini ghafla unasikia umemaliza mkojo wote wapi? Kitandani. Hii hapa ni udumavu, yaani usio na uwezo wa kujua nini kinaendelea kwenye maisha yako. Yaani mambo yanapita, wenzako wanafanikiwa, lakini wewe umekaa pale. Wewe ni mtu ambaye wa kujichafua. Nimejaribu kuandika vitu vichache. Si mnishangilie jamani? Si mnishangilie? Utajuaje hivi vitu vyote kama una hii spirit ya udumavu? Majibu mengine kule juu nilisema, lakini pia unaweza kushangaa umesoma na una vyeti vizuri kabisa, lakini unatafuta kazi ufanye nini? Huipati. Amen. Namna kutoka, ingia kwenye toba. Lazima uingie kwenye nini kanisa? Kwenye toba. Kwenye toba. Kwenye toba. Mwisho kabisa nimalizie na hiyo roho ya mateso, afflictions. Mshangilie Bwana Yesu. Kila mmoja ajitikise hivyo, ajitikise hivyo. Affliction. Huu ni mwezi wa 10, tunahitaji kutoka kwenye gereza. Roho ya mateso inatesa watu wengi sana. Nasikia watu wanajinyonga, sio hivyo? Ni kwa sababu tu alikataliwa kitu fulani. Hamjasikia watoto wanafunzi wamejinyonga kwa sababu baba yake hakumpa fedha. Hamjasikia hivyo? Kuna watoto, kuna mwaka jana mwaka huu kuna mtoto ambaye amejinyonga kwa sababu alifeli mtihani eti. Mbona mseme ndio nguvu? Ni affliction. Hiyo ndio nini? Affliction, yani unakumbwa tu na mateso kwenye nini? Kwenye moyo. Unaona kama dunia hii haikufai. Dunia sio sehemu yako. Unaamua kuchukua vitu ambavyo nisomee pale kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 7 mstari wa 15. Lakini vizuri ukanisomea Luka sura ya 13 mstari wa ngapi? Wa 6. Isaya 53 mstari wa 5. Kumbuka kuna mtu ambaye ni Kristo Yesu alichubuliwa kwa ajili yako na kwa ajili yangu. Ayubu 36 kama unaandika ile mstari wa 15 anasema ametufanya nini? Ametuokoa, ametuweka huru. Hebu nisomee kile kitabu kama umefika. Nimesema nzuri kanisomea Luka sura 13 ule mstari wa 6. Na kwenda kumalizia hapo, na Mungu wa mbinguni akujaze vitu vyote katika jina la Yesu. Hebu nisomee nasemaje?
Kumbukumbu.
Luka sura 13 mstari wa 6 nimesemaje?
Akanena mfano huu, mtu mmoja alikuwa na mtini umepandwa katika shamba lake la mizabibu. Akaenda akitafuta matunda juu yake asipate.
Asiyapate.
Akamwambia mtunzaji wa shamba la mizabibu, tazama miaka mitatu hii naja nikitafuta matunda juu ya mti huu.
Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliulani ule mti. Unakumbuka vizuri? Hiyo ndio roho ya mateso. Unakaa sehemu lakini uzalishi chochote kile. Unadumu, unasema tu mume wangu, mke wangu. Umesikia? Hanipendi, hatupendani. Unadumaa hapo. Kwa hiyo ukiangaliwa unaonekana unapungua matunda, unapungua uzalishaji, unafanyika mtu ambaye asiyekuwa na mwanzo. Nisome Lightness pale Zaburi ya 34:19, Biblia inasema mateso ya wenye haki. Amen. Bwana huwaokoa nao. Unaingia kwenye toba. Unapopita kwenye maeneo yote, Mungu anaangalia mateso unayopitia ni ya haki au sio ya haki. Yakobo sura ya 5 ule mstari wa 13 anasema, anasemaje?
Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo yote.
Nisomee kitabu cha Yakobo sura ya 5 mstari wa 13. Nini ambacho kinatokea unapofika mahali ukashindwa na hiyo hali ya nini, na hiyo roho ya mateso? Nini kinatokea? Mambo yafuatayo. Namba 1, maumivu.
Maumivu ya moyo, maumivu ya mwili, maumivu ya moyo, maumivu ya nini? Mwili, kichwa kuumwa sana. Kuna vitu ambavyo ukienda kupeleka hospitali kupima magonjwa hatuoni, ugonjwa unafanya nini? Una hivyo. Nilisema juzi, wakati mwingine unapata taarifa mbaya ambazo hutegemea kwenye maisha yako. Hizo taarifa mbaya zisikupeleke kwenye kifo. Ananielewa? Sema mimi na nguvu. Nikasema umefika mahali umeenda hospitali, umepimwa, ukakutana na kensa, umeambiwa una kensa ya ziwa, una kensa ya tumbo. Wewe usiharakishe kujiua, kwa sababu Biblia inasema mateso ya mwenye haki ni mengi mno, lakini Bwana humponya nayo yote. Umepimwa sawa, umekutwa na HIV positive, haimaanishi wewe dunia ikupendi jamani. Yesu anakupenda kuliko HIV. Yesu anakupenda kuliko kansa. Yesu anakupenda kuliko TB. Yesu anakupenda kuliko chochote kile. Unachopaswa kujua, wewe ni somebody before the Lord. Mateso ya mwenye haki ni mengi, lakini Bwana humponya nayo. Mpe Yesu makofi kama unampenda. Kwa hiyo namba moja ni maumivu, pains. Unakabiliwa na maumivu. Namba mbili, usumbufu. Usumbufu, haujawahi kukaa wakati wote unafika mahali unajisikia kama unasumbuliwa sumbuliwa eti. Unajikuta kama kuna mtu anakusumbua. Hata simu ukipigiwa ukiangalia unaona simu ni nzito kuipokea. Si ndivyo jamani? Hiyo ni roho ya afflictions. Roho ya mateso. Mateso yanaharibu dunia. Na hapo hata nikiangalia hivi kabisa unakuta mtu anakutana hiyo situation. Anaona kama ni mtu asiyopendwa. Una mume ndio wajibu wako ni kujua unamuuni mume wako. Lakini bado unahisi kama mume wako hakupendi. Unatamani mtu akupende mwingine, ujue kama unapendwa. Una mume ndio, una mke ndio, unahisi mke wako hakupendi kabisa, hakuheshimu kabisa. Unatamani kuona kule mtu akuheshimu. Hiyo ni matokeo ya roho ya mateso. Yenyewe ni roho inadhania, kama unaandika. Roho dhanifu inazania zania, inahisihisi. Hii ni roho inakupeleka mahali pabaya. Maumivu, mateso. Mateso ni spirit ambayo ya ajabu. Inazaa maumivu, inazaa trouble. Trouble, mihangaiko, si ndivyo? Usumbufu ndani. Unakuwa ni msumbufu. Unasikia mtu anakuambia jamani ni msumbufu sana, sio? Unauliza jambo ambalo halifai. Unaweza uliza hivyo, simu iko wapi? Wakati unayo. Wallet yangu nimeibiwa. Unajisearch uko nani? Uko wapi? Nani nakutaka ya mambo jamani? Au wenzangu hawakuti. Roho ya usumbufu. Unajiuliza, wigi langu liko wapi? Kumbe liko kichwani. Roho ya usumbufu inakufanya usijiamini kabisa. Umepiga lipstick huko, wao. Umependeza. Bado unaona, mbona unachukua na poda unapiga, wow. Unapendeza. Bado unaamua kuchukua masizi unaweka, wow. Unakoleza. Unasema mtu anatoka kama kajini, mdomo umekaa hivi. Ameweka kope za bandia, sema ndio baba. Amsemi. Mweka na macho wa bandia yale macho. Hata kuniangalia vizuri unashika sikio. Hii ni roho ya usumbufu, inaitwa ni trouble. Amen. Asema roho ya mateso inazalisha watoto wake hao. Maumivu, usumbufu. Ujione kama wewe umefanikiwa katika Mungu aliye hai. Kijana una kiuno kizuri cha kuvaa suruali, lakini anakata suruali kwa kimodo, kinapanda mpaka juu hapo kama Al-Qaeda. Anatembea mitaani kama yuko hapo. Yuko hapo. Umeelewa vizuri hapo?
Ndio.
Socks, kiatu mimi kivaa na socks.
Ndio. Ndio.
Hiyo usimpe Yesu makofi. Yesu nasema, usimpe Yesu makofi. Yesu nasema, Mimi nasema trouble. Unajisikia tu hapa. Unaamka tu. Kwa maana mimi leo sijavaa socks kwa sababu trouble. Niliona nikasikia wimbo unaimba na kijana wangu. Nikamwambia Jeremiah, hebu tuwahi kuondoka. Si unakumbuka? Nikachukua kiatu mimi nikakichomeka tu pa. Ni trouble. Trouble ile.
Mateso ni kijinga, unajua. Unasema ya nini? Na usumbufu wote wa nini? No, ya yes, uja. Amesema mecho. Umeambiwa usile nyama mafuta. Kitimoto imetokea meza, acha kufia nini? Watu wote wakisha kuwa waliishi milele. Ngoja nile. Umesikia vizuri? Daktari amekwambia wewe una mshono, usioge maji mapema. Unajinusa hivi kwenye kikwapa, unasikia kikwapa kinafanya nini, kinanukia. Sema amen. Amsema amen na nguvu. Cha kufia ni ngoja nifanye nini? Nijimwagie maji yameingia kwenye nini? Kwenye mshono. Tumbo limepasuka. Trouble. Sema troubleness. Unasikia mtoto mtundu eti? Unamwambia sasa kaa hapa. Anatulia. Ukigeuka kapanda kwenye kochi, tin tin tin, yuko juu. Umekaa amepiga saba zote, tin, amekaa. Mgongo uko chini. Hey, unarudi kidole kimevunjika. Hii roho si yeye anaianzisha. Kule kule mwanzoni mtu wa familia, sema amen. Bloodshed, sema amen. Alafu tunakuja inazalisha hiyo roho sasa ya nini? Affliction. Haya yote niliyofundisha, umegundua kitu sasa? Unabaki na haya madude. Disappointments. Umesikia? I'm very disappointed. Dad, I'm very disappointed. Glory kwa. Dad, I'm very disappointed. Yaani kanabaka kitu kama haka, disappointed. Anampenda sana mama yake. Mimi sipo wakati huo, anakwenda kulala na mama yake. Unaona? Mimi kile jana nimekaa nashangaa anakuja kunichungulia. Daddy, you don't go to bed? Disappointment. Ndio mpaka aliniambia, unajua? Gloria aliniambia kwamba wewe ulikuwa na maombi ya siku 7, imekujaje umekuja nyumbani? Unasikia? Amekuwa disappointed. Kwa hiyo hii afflictions inafika mahali kama mtoto hajatunzwa vizuri, hajawekwa vizuri, baadaye anakuwa nayo hii hapa. Ashumu kama anaolewa, sio? Na mtu na mwanamume ambaye anapokea mshahara. Wakati mshahara unatokea, mwanamume anatoa na deni la ajabu. Anampa matumizi kiasi kidogo mke wake. Anakuwa disappointed. Unapata hela 400,000 unaona kama ni shilingi 2. Umekuwa disappointed. Hiyo ni roho ambayo hiyo hali roho ya affliction, mateso. Distressed. Unajua ni distressed. Stress. Okay, so unataka pastor, stress nini? Si ni sonona, amna ni sonona. Msongo wa mawazo. Eti hii inakukamata. Unafikiri vitu vingi. Uja kukaa siku moja pale. Umetulia kusema. Yaani umetulia. Sema ndio baba. Sema ndio kweli. Sema ndio. Unajua kufika mahali pamoja na watoto wako wazuri uliozaa. Unasema bora ningeolewa na mwanamume mwingine kuliko huyu. Sema kwa sauti. Umesikia? Wewe usiwe peke yako. Afadhali Mungu akupe maisha marefu. Mimi nawaambia ni kweli. Hapo unaweza umesemwa. Na hata umekaa mwenyewe unasema yani hivi ningeoa mwanamke mwingine kuliko huyu. Huyu ni msumbufu huyu. So, kumbe wote wako hivyo hivyo. Huyu afadhali usumbufu wake uko hapo. Mwingine usumbufu wake ni mkubwa zaidi kuliko huyu uliokuwa naye. Yaani wangapi wananielewa vizuri nikifundisha somo? Hiyo roho ya mateso, nani amenielewa vizuri? Nani amenielewa vizuri? Narudia, nani kanielewa? Very good. Unafika mahali Peter, huja kufika mahali kwa sasa hivi unafika mahali unaingia kwenye nyumba yako hivi. Alafu unavuta hisia. Sema maisha nilikuwa na gorofa kubwa. Niko ndani ya gorofa. Naogelea, unapiga nini kwenye swimming pool. Unaona roho inakupeleka? Niko na nani? Na beautiful wako. Nani anaitwa nani? Sema kwa sauti, nani? Tunakimbizana. Tunazunguka. Alafu unafungua macho uko kwenye nyumba ile ile. Da. Hajakutokea kama? Sema kwa sauti. Unafika mahali unakuwa na gari. Mungu amekupa gari nzuri tu. Mungu amekupa gari? Lakini gari yenyewe ni Prado. Unashangaa. Nini ina Trooper inapita pale. VX inapita. Hapo unakaa unakuta emotion. Unasema nipo kwenye gari moja kubwa. Unasikia?
Roho ya mateso hiyo. Nani amepata hichi kitu? Unafika kama unakula ugali na maharage imekaa pale. Sema ndio. Eh? Lakini unasema nahisi kama ningekula. Taja chakula unachokitaka zaidi. Mtori, ndizi ambazo zimekuwa na nyama nyama hivi nini. Lakini unakula kumbe unakula maharage na ugali. Hizi ni roho ya mateso. Mpe Yesu makofi kama unampenda. Hapo uliposema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu, leo ni siku njema, siku ya ushindi wangu. Nimetambua ya kuwa ziko roho za mashetani, ziko roho za mizimu zinazonitesa, zinazotesa ulimwengu, familia. Kwa jina la Yesu natangaza leo hizo roho nazilaani chini ya sauti ya nabii. Nakataa, napinga, nalaani kwa jina la Yesu. Roho ya mateso, roho ya mateso, roho ya udumavu, mtu wa familia, na laani, nakata, navunja, na kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nasema na mizimu, nasema na mizimu, nasema na wachawi, nasema na waganga, hamtaniweza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Natangaza ule ulimwengu wa afya, ule ulimwengu wa maisha marefu kuanzia sasa. Leo ni siku ya 9. Kwa sauti ya nabii, mimi TM sitawezwa na wachawi na waganga, majini, wasoma nyota, ninawalaani kwa jina la Yesu. Toka! Out! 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 Kwa jina la Yesu natangaza mimi ni mbegu inaishi sawa sawa na Mwanzo 7:3, nitaishi, nitastawi, sitakufa. Sawa sawa na Zaburi 118. Natangaza leo ulimwengu wangu ni hai, biashara yangu ni hai, ndoa yangu ni hai, huduma yangu ni hai. Nimesema, nimetamka, ndivyo ilivyo. Wiki nzima, mwezi mzima, nimeubariki, nimebariki, ndivyo ilivyo kwa jina la Yesu. Amen. Hallelujah. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Wangapi wamefurahia somo? Wangapi wamefurahia somo? Hebu simama jitikise nikuone. Wangapi wamefurahia somo? Nasema wangapi wamefurahia somo? Amen. Hautaugua tena katika jina la Yesu. Mateso sio sehemu yako in Jesus mighty name. Na kutangazia uhai in the name of Jesus. Natangaza baraka za Mungu ziwe juu yako katika jina la Yesu. Biashara yako imefanikiwa in the name of Jesus. Maisha yako yamekuwa bora katika jina la Yesu. Na kutabiria maisha marefu in the name of Jesus. Na kutabiria uhai katika jina la Yesu. Na kutabiria maongezeko kwa jina la Yesu. Heshima na kibali cha Mungu kikawe kwako in Jesus name. Wewe ni yule aliyebarikiwa in the name of Jesus. Wiki yako nimebariki katika jina la Yesu.
Amen.
Nimebariki vyakula vyako. Nimebariki maji yako. Chochote kitakachoingia tumboni kimebarikiwa in the name of Jesus. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa mashambani. Mahali popote utakapokanyaga patakuwa ni sehemu yako. Katika jina la Yesu umekuwa hai. Amen. Baba, katika jina la Yesu ninakubariki binti yangu, ukafanikiwa kwenye maisha yako, ukastawi, ofisi yako ikaongezeka wateja. Ndivyo ilivyo na itakavyokuwa. Na kutangaza wewe ni binti aliyefanikiwa, maisha yako ni bora. Kila kuombaye amheshimu Mungu wako. Kwa jina la Yesu Kristo ninakutangazia furaha. Huzuni nimefuta ndani yako, roho ya mateso nimefuta, nimeharibu kila ulimwengu wa kuzimu. Nimekutamkia mema. It is well with you in the name of Jesus. Amen. Kama una dhabihu nyosha mikono niombee hapo ulipo. Sema, Bwana Yesu, ninaye dhabihu mikononi mwangu, na leo ni siku ya 9 ya mwezi wa 10.